Ambapo uelewa mdogo kuhusu masuala ya lishe miongoni mwa wananchi na viongozi umeendelea kuwa changamoto katika kukabiliana na utapia mlo kwa watoto walio na umri wa miaka 5 nchini. Mtaalamu wa lishe kutoka Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mwita Waibe, amewaambia watendaji wa mkoa wa Iringa kuwa hali hiyo isipotafutiwa ufumbuzi ipo hatari ya kuwa na taifa lisilo na uelewa wa mambo. Tuungane na Irene Mwakalinga kwa taarifa zaidi.
Mtaalamu huyo wa lishe Mwita Waibe alikuwa anazungumza kwenye uzinduzi wa mpango wa uongezaji virutubishi kwenye unga unaolenga kupunguza matatizo ya utapia mlo na udumavu kwa watoto na kina mama wenye umri wa kuzaa uliofanyika mjini Iringa. Mwita anataka halmashauri kutoa kipaumbele cha masuala ya lishe kwenye bajeti zake ili kunusuru taifa.
Tumekuja kugundua kumbe maendeleo tunayoyahitaji na maendeleo yaliyokwama kwa muda mrefu tuliyasababisha sisi kwa kutokuwekeza katika sehemu ya lishe. Tukaacha, tukawa na kizazi ambacho kimsingi ukikiambia nenda shambani anakwenda saa 4, tija haipo. Mwisho wake tunarudi kwenye ile cycle ya ukosaji wa chakula, tunasema njaa, njaa, njaa.
Mkoa wa Iringa unaelezwa kuwa asilimia 41 ya watoto wa chini ya umri wa miaka 5 wana utapia mlo. Mkuu wa mkoa huo Amina Masenza anasema elimu inayotolewa ikipuuzwa, basi hatua zitachukuliwa kwa atakayekaidi kutumia unga wenye virutubisho.
Tunao usemi Tanzania, utii bila shuruti. Utii bila shuruti unakuja pale ambapo mtu mwenyewe anajituma. Kwa faida ya Watanzania, itafika mahala sasa tulazimishane ili kila mmoja kwenye familia aweze kuwa na chakula ambacho kinavyo virutubisho kwa ajili ya kukuza watoto.
Mkurugenzi msaidizi wa mradi wa kuongeza virutubishi kwa nafaka James Flock anasema mradi unatoa ruzuku kwa wasindikaji wa kati wenye uwezo wa kuzalisha hadi tani 10 kwa siku.
Na tayari nafaka imeshatenga tena zaidi ya milioni 35 ili kuwawezesha waweze kulidhibiti soko, wapeleke bidhaa zao.
Wadau wa lishe wa mkoa wa Iringa wameupokea kwa mikono miwili mpango huo na kutaka ufike hadi maeneo ya vijijini ambako kuna waathirika wengi wa utapia mlo.
Virutubishi na kwamba kila mtu abadilishe mfumo wake wa kula, na kwamba kama watu hawatakubali kutumia vyakula vilivyoweka virutubishi tuwalazimishe wafanye hivyo. Mimi hilo nafikiri wote lazima tupongeze.
Na hata pale litakapotokea kuna mtu amechakachuliwa au amechakachua, ni vizuri kuchukua hatua kali kabisa, kwa sababu
virutubishi vinavyoongezwa ni pamoja na vile vya madini ya chuma, madini ya joto, protini na vitamini B, ambavyo kukosekana kwake kunasababisha udumavu, utapia mlo, mgongo wazi na vichwa vikubwa kwa watoto. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.